Fix It.
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji wa FIXTV, hii ni Mwanga Mashinani kwa mara nyingine, na leo basi tuweze kukita kambi katika maeneo ya Jomvu Sub County ndani ya Jomvu Mikanjuni, ambapo leo basi ilikuwa ni siku rasmi ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa jengo fulani ambalo basi litakuwa likitumika na Wajomvu ambao watakuwa wakifanya shughuli zao mbalimbali. Mbunge wa Jomvu Sub County ambaye ni Badi Twalib ako na ombi rasmi la kumsihi Gavana Mombasa County ambaye ni Abdulswamad Sharif Nassir kuweza kuwashika mkono wana community wote wa Jomvu ili wakaweze kupata huduma mbalimbali katika serikali ya kaunti ya Mombasa. Huku pia ameomba waweze kupewa kipaumbele katika huduma ya ajira na pia shughuli mbalimbali ambazo zinashika kasi ama zinaendelea katika serikali ya kaunti ya Mombasa.
Nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwa kutujalia siku hii ya leo kukusanyana hapa. Nataka kumshukuru ndugu yangu Mheshimiwa Gavana kwa kuitikia mwito ili kuja kuonana na jamii yetu. Kusisitiza tu Mheshimiwa Gavana, tatizo la ajira ni tatizo zito. Kwa hizi nafasi Mheshimiwa Gavana, na kuomba kwa unyenyekevu mtafutie umpatie ili aweze kusaidia kama chairman community yake katika masala ya kazi. Mpigeni makofi ndugu yetu Mwalimu Omar. Kwa hivyo nakuomba kwa unyenyekevu ombi hili Mheshimiwa Gavana ulichukulie kwa uzito. La pili, nataka niseme leo ya kuwa community ya Wajomvu yatambulika, na ukisimama mahali simama na kifua mbele. Anayekwambia hakuna Wajomvu umwambie kwa wako, kwa sababu Wajomvu wametambulika. Na wakati komishna alipokuwa murshid wa polisi hapa, naona Salimu ameondoka hapa kwenda msikitini, lakini mtoto wake alipojaribu kazi ya polisi pale Amani Primary School alitolewa kwa sababu ya kuambiwa hakuna kabila ya Ujomvu. Ilimchukua kijana wetu ndugu yangu Mshahali Kombo kunipigia mimi simu, na mimi nikampigia Commissioner Murshid nikamuuliza vipi mtoto wetu atolewe kwa ajili hakuna Wajomvu. Akanambia Wajomvu wako, na maadamu recruitment zozote zitakazokuwa zafanyika katika sehemu hii yetu Wajomvu wanatambulika, na mtoto yule akarudishwa baada ya kutolewa, na leo mtoto wa Salimu ni polisi kupitia juhudi ya kufight kusema Ujomvu huko. Tujipigie makofi kwa hayo. Yuko hapa ni polisi, ama sivyo? Kwa hivyo jambo la pili, mimi sitaogopa kusema, nashukuru kwa Mwenyezi Mungu, machifu wetu tuko nao hapa leo, tukilia maneno ya veti, leo tukilia maneno mengine, leo jamii ya Kisomali yalia pale Bayusuf kwa sababu wamekuja na mtu akiulizwa mpaka mzee wa mtaa athibitishe. Sasa hapa kuna chifu gani ambaye hajui kuna Mjomvu? Si Wajomvu wote tunajulikana? Kwa hivyo jambo hili tuangalie njia gani ambao tutalifuatilizia sisi wenyewe ili kujipanga vizuri kuona watoto wetu wanaweza kupata vitambulisho na stakabadhi nyingine bila shida yoyote, ili lile jengo letu na la wakfu kuona kuwa approved plan ama plani ile itengenezwe ikuwe sawasawa, uletewe na utupitishie free of charge. Mpigieni makofi Mheshimiwa Gavana kwa hayo maneno. Kuna kitu inaitwa local content ambao Mheshimiwa Gavana una waziri wako wa tourism katika mambo ya domestic tourism, waweza kutafuta njia moja ya bylaw yoyote ili ya kuona kuwa watu hawa kabla hawajenda zao baada ya kuvisit White Sands, Voyager na mahali kwingine, waweza kuja kuangalia local tourism katika watu nyanjani.
Na vile vile kutafutia biashara ili kuona kuwa vyungu hivi vinaweza kusaidia ikawa biashara.
Kwanza, department yetu ya Blue Economy tumeweza kuweka fedha za wale ambao kwamba watakuwa ni wavuvi wetu kupitia zile BMU, na panapo majaliwa inshallah wako na fedha ya milioni 100 ambazo zitatumika kwa BMU zetu zote, na fedha hizi hatuna nia ya kuweza watu wakichukua iwe ni pesa ya kununua kitu cha kuwasaidia na biashara zao. Hii ni ya wavuvi hususan, na itakuwa haina riba ya aina yoyote. Pili, tumeweka fedha, tunajaribu mwanzo, najua Januari kutakuwa na mambo ya fee, hii Februari, March tutakuwa na fedha nyingine ambazo tutaziweka za akina mama zetu kuweza kufanya mambo yao ya biashara. Pia itakuwa ni fedha ambazo zitakuwa riba, hatutaki kugusa, lakini pesa ambazo kwamba zitaweza kuwasaidia nyinyi wenyewe. Na hii fedha za akina mama na vijana zitakuwa ni fedha zitatoka kwa Department of Governance. Nimeweka department maalum ambayo itakuwa kazi yake ni serikali mitaani. Nilitoa ahadi na tukatekeleza ya kwa watoto wetu wa chekechea shule ambazo kwamba ni za county, watoto wote watakuwa ni wenye kula bure, na tumeweza kutekeleza. Sasa hivi tunavyozungumza, katika financial year hii, mwaka katika kiserikali huanza kuanzia mwezi wa Julai. Tunataka kuweka mpangilio wa kuweza kujenga majiko zaidi, ili shule ambazo kwamba ni za jamii kama zenu zitakuwa pia vile vile tunaweka mpangilio wa chakula wale watoto waweze kula kama vile shule ambazo kwamba ni za serikali ya kaunti. Na sasa nimetoa amri kuanzia financial year hii inayokuja, watoto wote wenye kusoma katika shule za chekechea za kaunti, shule zitakuwa hazina ruhusa tena kuchaji pesa. Pesa tutawalipa sisi shule, kama vile nilivyotoa amri ya watoto wa chini ya miaka 5. Inshallah, na mimi nitapeana, chairman ataanza kuchukua vijana 20 na kuwachukua program hii.
Pigeni makofi Mheshimiwa Gavana.
Hoja zako ni zako, hazihusiani na hoja. Ile 20 nitachukua mimi nafasi niweze kuwasaidia hao vijana, na pia vile vile inshallah hii Januari tutaanza na program ya scholarship.
Kwa majina ni Ahmed Kombo Ahmed, huyu ni coordinator wa Wajomvu katika shughuli zote katika mji wetu huu. Leo tulikuwa na mkutano muhimu, kongamano la Wajomvu. Kongamano hili ilikuwa ni kuja kwanza kutoa vilio vyetu kwa mheshimiwa governor, kutoa kilio chetu kwa mheshimiwa mbunge wetu, kutoa kilio chetu kwa mheshimiwa MCA wetu wa area, kutoa kilio chetu kwa serikali kuu. Kama tunavyojua, Wajomvu ni kabila ndogo. Wajomvu ni kabila ambao pia iliweza kuingia hapa zaidi ya miaka 700 iliyopita. Kwa hivyo tunalia kwa serikali kuu, tunalia kwa serikali zote kuwa lazima tuangalie katika upande mwingine. Lau kuna lolote la kufanyika katika mji huu tuweze kuangaliwa, kwa sababu sisi ni minority group na katiba inaturuhusu tuangaliwe kwa njia nyingine ile yoyote. Kwa upande wa kazi katika serikali ya kaunti, kwa upande wa kazi katika serikali kuu, community yetu ni lazima itengewe nafasi. Mashirika yote ambayo yako katika kaunti hii lazima yaangalie nafasi ngapi yaweza kusaidia kupatia kabila hii, kwa sababu sisi hapa ni kwetu, hapa ndio bara kwetu, hakuna pengine kwa kwenda. Kwa hivyo kuwe na percentage fulani ambao inaweza kupatia kabila hili ili liweze kupata nafasi hizi za kazi kuanzia KPA, pipeline, serikali kuu, serikali ya kaunti na makampuni yote ya kitransport na kadhalika yaweze kutuangalia katika shughuli hizo. Pili, lazima tuangaliwe katika upande wa health. Upande wa health lazima tuangaliwe ni namna gani tunaweza kusaidika ili tuweze kujisaidia.
Vile vile kwa upande wa pale kuna kijiji chetu ambacho kiko katika hali mbaya kwa upande wa mmomonyoko. Kwa hivyo tunaomba serikali kuu, serikali ya county iweze kuingilia kati kuhakikisha kijiji hichi hakiwezi kulemewa katika shughuli hizi. Katika elimu pia lazima tutengee nafasi katika upande wa scholarship, bursaries, ili watoto wetu nao waweze kusoma bila wasiwasi wowote. Leo pia tuliweza kufungua rasmi ujenzi wa jengo letu ambao tuna nia ya kujenga ujenzi wa ghorofa 4 ili tuweze kupata mapato kuweza kusaidia community yetu kwa upande wa elimu, kwa upande wa afya, kwa upande wa ajira. Watoto wetu tuweze kuwasaidia sisi wenyewe, kando na kuwa tunaomba, kando na kuwa tunauliza watu mbalimbali kutusaidia, sisi wenyewe tumekuja na lengo hilo. Tuliweza kufanya harambee tukapata zaidi ya milioni 2. Tuna ploti yetu ambao leo Mheshimiwa Governor alikuwa hapa kuanzisha rasmi. Kadhi wa Kenya nzima hakufika, lakini alitoa apology, alikuwa ni mmoja wapo awe katika shughuli hizi. Kwa hivyo tumesema kama community tuangaliwe, tusaidiwe ili tuweze kupiga hatua. Sisi ndiko katika minority tribes na katiba inaruhusu kwa sisi tuangalie. Kuna asilimia yetu ambayo tunahitajika katika serikali kuu tupate, katika serikali ya county tupate. Ikiwa tutaachwa namna hii itakuwa ni dhulma, itakuwa tutadhulumika na hii haitafaa kabisa.
Naam, basi nimekuwa mwanahabari wako Raymond Murungi ripotia kutoka Jomvu Sub County ndani ya kaunti ya Mombasa. Nasema FIXTV, we can fix it.
FIXTV, we can fix it.